Scenario ya kwanza ambayo mimi naweza nikasema Mungu yupo, kuna wakati ambao nilikuwa sioni njia, lakini kwa sababu mimi imani yangu kwa Mungu ni kubwa sana, huwa niliona njia from nowhere. Yani nilipata kazi, sikutegemea hiyo kazi kuipata. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mungu yupo kwa upande wangu. Nilishawahi kuandika barua kwa babangu nikiwa darasa la 7. Tokea nikiwa na miezi 9 sikuwahi kumuona baba. Waliachana na mamangu. Wakati tunaendelea kukua, ilivyofika darasa la 7, wakati tumefunga shule, nikakutana na mtu ambaye anamjua babangu, lakini mimi sikuwahi kumuona. Kwa hiyo nikaandika ile barua. Sikuwa najua ile barua kama itamfikia baba au la. Lakini nikiwa form 1 mwezi wa 3, tukiwa tumefunga shule, lakini tunaenda kwa ajili ya tuition, kuna mzee mmoja mrefu mnene kidogo akawa anaingia nyumbani kwetu na mama yangu mdogo. Sikuwa najua kama yule ndo babangu. Kwa hiyo mimi nilipishana nao kwa kusalimia nikiwa naondoka. Lakini wakati naondoka nikaitwa kwamba huyu ndo baba yako. Kwa that scenario inaniaminisha kwamba Mungu yupo. Kwa sababu sisi tulikuwa tunaishi Dar es Salaam, yeye anaishi Iringa. Na tokea nikiwa na miezi 9 sijawahi kumuona, lakini nilifanikiwa kumuona babangu nikiwa niko form 1. Kwa hiyo